Ladies and gentlemen, so guys, aki kifo ni kifo, kifo ilitoka wapi? Angalieni huyu mtoto guys, mtoto mdogo sana, lakini mamake amekufa, mamake amekuwa already cemented, na mtoto anaenda hapo anaanza kulia. It happened in Kakamega, but I didn't know. I wanted someone to explain it to me. But Waluhya wanakuanga na mila guys. Kwa wale Waluhya wenye wanawatch hii video, is this normal? Ama pia wewe you are shocked like me? Juu guys, huyu ni mtoto mdogo sana, alijua ama walimzika kama anaona. Hapa ndio unasikianga damu ni mzito kuliko maji. How will this kid survive? Aki, vitu zingine lakini zenye huwa zinafanyika ni za vitu zingine like ni za hey. Guys, nimewatch hii video mpaka nikalia. Huyu mtoto itafika mahali tu aseme mamangu alikufanga nikiwa mdogo. Manzi, kama uko na mzazi. Mimi, I'm sorry to say this, but mimi nasemanga, we, afadhali Mungu achukue babangu na asichukue mamangu. You guys, wachani niwaambie, as much as you are, hata kama uko close aje na your parents, huwezi kuwa close na babako vile una. I know kuna few, actually 5% wanaweza kuwa wako free sana na baba yao kuliko mama yao. But for me, in my case, I can't trust my baba kuliko my mom. I don't know why, but maybe, hebu niwaulize swali, wewe uko close na mamako ama ni babako? Acheni niwaambie aki, kifo ni uchungu. Niulizeni, I lost my sister when I was in college. It was not easy. I suffered. Kitambo niitikie that my sister is no more. I suffered manze. Manze, guys, kifo. Sijui ni vile nilikuwa mdogo, but I was in college. Ilini hit vibaya sana. Tukamzika na bado. Huh? Ilibidi niende nikatenganishwe spirit ya hiyo ya kifo na sijui ilikuwa nini na nini. Juu niliambiwa hiyo spirit ni mbaya sana. I loved my sister so much and we used to walk away, to walk together. But guys, vile alikufa, I used to dream, naona ndio huyu amenikujia akiwa na mabawa ya white na malaika. Ai, nikilala. Juu unajua sisi kwetu tulikuwa tunalala kwa double decker, hata saa hii iko na hakuna mtu anailalianga, wote wanaogopanga. Saa zingine tulikuwa tunalala either juu ama chini, ama saa zingine mtu analala tu peke yake. So unajua sasa sister yangu huyu mwingine alikuwa mdogo, alikuwa analala na mama. We guys, vile tu unajua sasa vile sister yangu aliaga, mimi nilienda sasa kukaa home, nikatoka shule mpaka maziko ikaisha. So I was still sleeping there. Kwa tunalala kwa hiyo kitanda. Sasa hapo ndio nilikuwa naona malaika ndio hawa na sistangu amenikujia. Nikilala tena naona ai, tumeshikana mikono na sistangu tunaenda. Nikikaa tena naona ndio sisi hawa nikiwa na sistangu tunapiga story. Ai. Guys, nilikuwa nashtuka kutoka kwa usingizi na naita mamangu. Even my mom suffered like sasa ilibidi mamangu akakuja tukaanzanga kulala na yeye, na ujue mazishi ilishaisha. Tukalala na mamangu, tukalala, tukalala, ndio sasa nikaenda Nairobi. Sasa kurudi Nairobi, mnajua nilikuwa nakaa na kazini yangu na neighbor wetu mwingine hapo, tulikuwa tunasoma si wote. Sasa tulikuwa tunalala kwa hostel za shule, tukatoka shule tukakombolewa nyumba. Hiyo kitu ikaanza kunikujia tena. Hiyo kitu ilinisumbua, spirit ya sistangu ilinisumbua.
We, mpaka nilikuwa hata naogopa mchana kutembea peke yangu. Unaona kwenda kwa choo, nilikuwa mpaka naogopa. Sasa huyu mtoto ndio namfikiria, maybe ni spirit ya mamake inamkujia ama ni nini inafanya aende kwa kaburi ya mamake aanze kulialia. Na nani huyu? Ni mtoto mdogo, huwezi mwambia mamako ndio ule amezikwa pale. Lakini watu acheni niwaambie, kifo ni uchungu sana. Huyu mtoto hata ukimwangalia maybe hata kuna kashida anapitia. Unajua mtu mwingine hawezi tunza watoto wako vile wewe ungewatunza. Na hapa ndio sasa wanaume wanaingililia. Ndio maana nawaambia mwanaume hawezi linda mtoto wake vile mama angeweza kulinda mtoto wake. Trust you me. Hawezi. Unaona mtu kama mama atahakikisha umelala mahali pazuri, umeoga, amekuosha, amekununulia manguo, tupanti kama una, sijui tuboksa, sijui nini. Kama we ni mtu wa kushukwa utaenda ushukwe, na huyo ni mamako, afadhali aende akakope ama uze kitu apate do. Lakini guys, hey, sijui. Mimi sipendangi wa baba. Na hata mimi siku yenye nitazaa watoto ati ikuwe nitaachia bwanangu, ati bwanangu aangalie watoto. Yes, I'm not saying they are not responsible. In fact, men are very responsible, but hawawezi angalia vile mama anaweza angalia. Unajua kama ni mama ataangalia umekula lunch, breakfast, dinner, vitu zote. Kama ni mama ataangalia umekunywa maji, umekunywa chai, umekunywa soda, umefanya nini, vitu kama hizo. Lakini baba wa baba, na ndio maana kuna kawimbo kingine kanaimbangwa na Amani, anaitangwa Imani ama ni Amani. Anasemanga ukiachia watoto baba, kapata watoto wako wamekonda, mama ni mama. Mnajua hako kawimbo sijui
Mwanaume ukimwachia watoto utakuta kakonda baba. Mwanamke ukimwachia watoto utakuta kanenepa mama.
kanaimbangwa aje. Hebu nikikumbuka nitawaonyesha. So manzi, tuombee huyu mtoto. Unajua wakati ambao unaombea mtu mwingine unakuanga ukijiombea. Na hata ndio unafanyanga maombi yako yakuwe rahisi. Kwa hivyo guys, manzi, ukiomba tu kumbuka huyu mtoto. Ambia tu kama ni spirit ya mamake inamsumbua, Mungu akatanishe hiyo spirit. So manzi, acheni tumalizie hapo. Bye bye.